Hukmu ibtilai saimi ma la yukalu fil ada, hukmu ya kumeza mtu aliyefunga kinachomezwa pale sio chakula cha kawaida, yani watu hawakifahamu kama ni chakula. Halo, mwanielewa vizuri eh? Hakihesabiki kile anachokimeza ni chakula. Ye mwenyewe binafsi akaamua kufanya nini? Kumeza tu. Anasema idha batala asaimu, pindi anapomeza aliyefunga, ma la yukalu fil adati, ambacho hakiliwi kwa kawaida, yani hakihesabiki kama ni chakula. Kadirhamin, kama mfano wa kumeza pesa inayoitwa dirham. Dirham ni pesa ambayo kwamba kama mfano wa shilingi 10 ilivyo ama 20 au 5, tuelewana? We ukaamua kuimeza ile dirham, au hasatin, au ukaamua kumeza kijiwe, au hashishin, au ukaamua kumeza nyasi iliyokauka ile, au hadidin, au ukaamua kumeza chuma, au khaitin, au ukameza uzi, au ghairi dhalika, au vinginevyo visivyokuwa hivi, aftara, mtu huyo amekula, amefungua. Shekhe, mwanielewa eh? Umechukua shilingi 5 ukaitia mdomoni ukaimeza, hali ya kuwa umefanya nini? Umefunga moja kwa moja, ushafungua. Umechukua nyasi kwa kukusudia, wajua wazi mimi nimefunga, ukachukua ile nyasi ukaweka kwenye ulimi wako ikapita ndani yako, tayari umefungua, isabika hivyo. Si maneno yangu jamaa, msije mkasema ni maneno yangu eh? Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyati alarba, na kauli hii ni makubaliano na maafikiano ya madhehebu ya fiqhi aina nne: Alhanafiya walmalikiya washafiiya walhanabila, wa huwa madhhabu jamahiri lulamai min as-salafi walkhalaf. Na hii ndiyo madhehebu ya watu wema waliotangulia na watu wema tuliokuwa nao sasa, ya kwamba yoyote ambaye atameza kitu ambacho hakiliwi kwa kawaida kikapenya kwenye koo yake, atambue ibada ya kufunga tayari imebatilika. Nenda kwenye kitabu Almajmuu Linnawawi, kitabu nambari 6 ukurasa 317. Nenda kwenye kitabu Badaiu Sanai Lilkasani, kitabu nambari 2 ukurasa 93. Tuangalie dalili. Awalan min al-athar, dalili ya kwanza ni athar. Athar ni maneno ya masahaba ridwanullahi alaihim ambayo waliyazungumza na Mtume akayakubali. Hiyo ni dalili ya kwamba ima ni katazo au kwetu ni dalili kufanya ibada, au ni vitendo ambavyo vilivyofanywa na masahaba ridwanullahi alaihim, Mtume akaviridhia vitendo vile. Hiyo ni dalili kwetu tufanye au tusifanye, kama itakuwa ni kitendo kibaya wamekiacha. Tumeelewana vizuri hapo? Tunaenda kwenye athar. Qaulu Ibni Abbas radhiyallahu anhuma, tunaangalia kauli ya Abdillahi mtoto wa Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hao. Alfitru mimma dakhala, Ibnu Abbas anasema kula au kufungua ni kile kitu ambacho kilichoingia katika koo, walaisa mimma kharaja, na wala sio kilichotoka kwenye koo. Jana mzee wangu hapa alizungumza kitu akasema kipindi cha nyuma wale wanaochunga mbuzi, ngamia, si kuna vumbi linaingia kwenye koo. Sasa atakapoamua kukohoa akatoa kitu kizito akatema, ambiwa amefungua mtu huyo. Jamani Abdillahi bin Abbas anasema kile kinachofunguza kinachoingia kwenye koo, lakini kinachotoka kwenye koo hakifunguzi. Alo, mmenielewa vizuri? Lakini hii ni sawasawa na mtu ambaye ametapika. Tuelewana eh? Kichefuchefu kile ukajihisi vibaya, baada ya kujihisi vibaya na umefunga, maskini ya Mungu ukatapika. Ukitapika ina maana kimetoka kwenye koo au kimeingia kwenye koo? Kimetoka kwenye koo, maana yake saumu yako iko pale pale. Tuelewana vizuri? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule mwenye kutapika na akashindwa na matapishi yale, basi yuko na saumu. Lakini waman istaqaa fa alaihi alqadha, yule ambaye atajitapisha anatakiwa aje ailipe ile siku. Umeona sasa hapo kuna tofauti. Umetapika mwenyewe ukashindwa kujizuia, saumu yako ipo. Lakini unapojitapisha sasa, labda kuna misosi imebaki ndani ya nyumba, shekhe.
Chapati chapati, yani kababu kababu, sambusa za nyama, ukaona ya kwamba design ya kuzila kababu na sambusa na kadhalika, wacha nijitapishe nionekane ni mgonjwa. We tayari ushafungua shekh, hata kama utabadili nia ukasema da, lakini si nimefunga shekh, ina haja gani tena nende nikale bwana? Ah, wacha niendelee na huna swaumu. Kwa sababu gani? Umejitapisha. Tumeelewana vyema hapo eh? Kwa hiyo alfitru mimma dakhala, kufungua ni kutokamana na kile kinachoingia kwenye koo, walaisa mimma kharaja, lakini sio kilichotoka kwenye koo. Sasa lau mathalan umekitoa kwenye koo alafu ukaamua kukirudisha, hapo umefungua. Na sidhani kama mtu anaweza kutapika matapishi yake kisha alafu akayaramba mwenyewe, kweli inawezekana? Isipokuwa kitu kimoja tu, na mimi naona nafikiri labda kwa paka, mbwa, kitu kama hivyo, anaweza kutapika akaona ah, kumbe kuna kinofu cha nyama, akija atafunika vizuri, pap akakitu, ndo maana yake. Lakini wewe mwanadamu haiwezekani. Kayaangalie maneno haya kwenye Almajmuu Linawawi kitabu nambari 6 ukurasa 317, wa fi Irwai Lghalili Lilalbani kitabu nambari 4 ukurasa 357. Thaniyan, tunaangalia dalili ya pili, liannahu fi hukmi lakli, kwa sababu kile kilichoingia katika koo hata kama akiliwi kipo katika hukumu ya kula. Fa innahu yuqalu, kwa sababu ataambiwa mtu yule aliyemeza kile kitu, akala haswatan, amekula jiwe. Si ndo maana yake? Mtu amechukua kijiwe akatia akakimeza, huwa inasemekana vipi? Amekula jiwe huyo, amemeza jiwe huyo. Tayari ile kusemekana amemeza jiwe, ina maana kimepita kwenye koo, tayari yule mtu kafungua. Hiyo ni dalili ya ngapi? Ya pili. Nenda kwenye kitabu Badai'u Sanai, kitabu nambari 2 ukurasa 93. Thalithan, dalili ya tatu, liannahu ibtalaa mimma yumkinuhu lihtirazu minhu, kwa sababu amekula kitu ambacho kuna uwezekano wa kuweza kukitoa. Tuelewana? Lile jiwe lile ambalo aliloliweka hapa kwenye ulimi akataka kulimeza, si kuna uwezekano wa kuweza kulitoa lile jiwe? Ilikuwaje akaamua yeye mwenyewe alimeze? Ni matakwa yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo anapokuwa amelimeza na alikuwa kuna uwezekano wa kukitoa, huyo mtu amefungua. Mimma la hajata bihi ilaihi, hii ni kutokamana na vitu ambavyo hakuna haja mtu aweze kukitia kwenye koo. Jiwe unalitia kwenye koo lifanye nini shekh? Hebu niambie wewe shekh, wataka kujenga nyumba ya mawe ndani ya tumbo? Lakini hili lawezekana kwa upande wa kina mama. Nyi mnashangaa upande wa wanaume, sio? Lakini upande wa kina mama je? Lawezekana. Mwanamke anapokuwa mjamzito, sio? Mara nyingi huwa hamu yake inampelekea kula mawe yale. Huku mnaita mawe, kule sisi tunaita udongo. Kuna yale mawe laini laini yale, mwanamke anachukua anafanya nini? Anatafuna. Bali mimi nishaona wanaume baadhi hasa pia wana hamu kama ya wanawake, wanatafuna mawe hayo. Allah atuongoze wallahi. Sijui kama itakuwa hapo kamili au ana shubha hao. Sasa anasema fa ashbaha ma idha qalaa ma baina asnanihi wabtalaahu, hiyo ikafanana na kile ambacho anachoweza kukitoa kwenye meno yake, lakini yeye mwenyewe akaamua kufanya nini? Kukimeza. Kwa hiyo imefanana ilo jiwe, shilingi utakayomeza na kitu chengine, imefanana katika hali hiyo. Nenda kwenye kitabu Almajmuu Linawawi kitabu nambari 6 ukurasa 315.